Tuangazie masuala ya elimu. Shule zinapofungwa kwa likizo ya Agosti baada ya muhula wa pili kamilika, wazazi na jamii kwa ujumla wanahimizwa kuimarisha ulinzi wa watoto dhidi ya hatari ya kutekwa nyara, kupotea na ulanguzi wa watoto. Shule ya msingi ya Kifaru Umoja jijini Nairobi imewataka wazazi na walezi kuwa waangalifu zaidi wakati wa likizo, ikieleza kuwa watoto wako katika hatari kubwa wanapokaa mbali na mazingira ya shule. Wito huo unajiri huku takwimu za serikali zikionyesha kuwa kati ya Januari mwaka 2025 na Machi mwaka huu 2026, watoto 1952 walitekwa nyara, 1636 walipotea na visa 173 vya ulanguzi wa watoto viliripotiwa nchini.
Tungewaomba sana wazazi hapo nyumbani muweze kulinda watoto in order to prevent them from these abductions and everything else.
We are going home for holidays. I'm calling upon the parents to take care of our learners countrywide. They should be aware of the child trafficking. There is a lot of influence from the social media. We want our children back to school as we have given them back in full fold.